Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni barabara ya Banana Msongola, hali kama unavyoiona. Tumefika hapa kujionea hali halisi na tumezungumza na wakazi wa eneo hili ambao ni mtaa wa Yange Yange. Wameelezea adha na kadhia wanayokutana nayo kutokana na ubovu wa barabara hii.
Barabara hii ya Kivule kwenda Msongola pamoja na barabara hii ya kutoka Chanika kwenda Mbagala, zenyewe zote zimekuwa zina changamoto ya miundombinu, kwa maana ni rough road. Kwa hiyo barabara hizi mvua zinaponyesha basi magari yanakatisha ruti. Barabara hii mvua zinaponyesha bajaji ndio zinachukua nafasi pamoja na bodaboda. Ujenzi huu ni kweli walikuja hawa mamlaka ya TARURA walianza, lakini ujenzi huu unasuasua. Walianza kuweka kifusi, baada ya kuweka kifusi, kile kifusi kikachukua muda mrefu sana kusambazwa, lakini hata waliposambaza kikaja tena kukaa muda mrefu sana, makorongo hayajashughulikiwa, wakaweka mawe makubwa kabisa. Lakini yale mawe tunapozungumza sasa yana takriban ya miezi 6 na kuendelea. Kwa hiyo magari ya sehemu ile ya makorongo hayapiti, yanachapuka kwenye njia za pembeni kwenye mashamba ya watu. Wameweka kifusi kina karibu miezi 4, kiko katikati ya barabara kwenye hayo makorongo, kwa maana gari hazipiti, zinapita kwenye maeneo ya watu. Na hii ndio shida yetu sisi, kwamba inafika wakati kwenye hayo mashamba wanashikiana machepe na watu wa Maselela, wanashindana, wanaleta kero hii kwa serikali ya mtaa. Barabara imekwama na magari hayaji. Ruti, kulikuwa na ruti ya kuja Msongola ya magari kutoka Buguruni, gerezani, hayo magari yamebadili ruti, hatuna gari hata moja kwa sasa. Kwa hiyo barabara inazuia mambo mengi ya wananchi wangeweza kufika katika shughuli zao za uchumi na mambo mengine ya kimaisha.
Mama Samia tena ikiwezekana tuangalie sisi wamama tunateseka huku peke yetu, hasa wakati wa kujifungua kwenda hospitali ni mbali, barabara ni mbovu. Kwa hiyo tunaomba utuangalie. Kwanza inachangia sasa hivi hata waume zetu hawarudi nyumbani, jamani, wanabaki mjini kwa sababu ya huku changamoto za barabara, magari yao yanashindwa kuja kutokana na barabara. Kwa hiyo sasa wazazi tukiwemo wamama sisi na watoto tunabaki nyumbani peke yetu, wababa wanabaki mjini. Ukiuliza sababu ni barabara.
Watu wanaacha magari yao huko, wengine wamefungia kabisa ndani, hayatoki kwa sababu hawezi kupita kwenye barabara. Gari zinaharibika sana. Kuna wakati mwingine magari yanakaa hapa hata wiki nzima hayavuki, kwa sababu changamoto za hii barabara, ukianzia mwanzo kule ni mahandaki, ukija mpaka mwisho kule unakuta bado ni mahandaki. Lakini inaonekana kama ni vini macho tu tunafanyiwa, kwa sababu hiki kipande ni kifupi sana kuweza kutengenezewa na maisha ya watu yakaendelea na watu wakaendelea kupambana kwa ajili ya uchumi wa kaya zao.
Siku kadhaa zilizopita Mwananchi Digital ilifika katika eneo hili na siku iliyofuata greda kutoka TARURA lilikuja kuchimba barabara kuonyesha kwamba kuna ujenzi ambao unaendelea, lakini baada ya siku hiyo hakuna kinachoendelea kama ambavyo wananchi wameelezea.
Swala la greda pale kuchonga, kwa kweli naona kama ni jambo ambalo wenzetu ni wataalamu, sisi kidogo tu ni viongozi, tunaweza tukasema wa kisiasa huko. Greda baada ya wananchi kupaza sauti na kuona kwamba kero hii labda itafika kwa wakubwa, itafika kwa mamlaka ambazo ndio hao TARURA, ili waweze kuja kushughulikia. Kweli mpaka lilifika, bila shaka walipata taarifa. Baada ya siku hiyo moja kumaliza kuchonga na kuonyesha kwamba wanafanya, wakaondoka, kwa maana greda halipo na mwendelezo wa huo mradi tena haupo, na hali imeendelea kuwa ile. Kwa hiyo niseme ni jambo la kusikitisha, kwa sababu ni namna gani TARURA wanakuwa kama wanashindana na kero za wananchi. Wananchi wanalalamika, wanatengeneza scenario ya kwamba tunafanya hatufanyi, ikiamini inawezekana viongozi wakubwa wanaamini hivyo kwamba zile barabara baada ya siku 2 zinafanyiwa kazi, lakini kumbe badala yake ni siku moja kuonyesha video kama picha na hatua hakuna zinazoendelea.
Cha kushangaza kwamba barabara kubwa ule kuna grade ilipita siku moja tu, wamefukia fukia sehemu pachache, lakini sehemu kubwa hapajafukiwa. Alafu mwisho wa siku mpaka leo imepotea, tuelekee imeelekea wapi? Wito kwa serikali kwamba watu watuangalie na sisi kuhusu barabara, changamoto tunazopata. Bado tunapita kwa tabu, mashimo. Kwa hiyo tufanyie mpango tupate hata kutokea lami kabisa ili tupate kwa urahisi kupitisha.
Greda kweli lilikuja siku mbili tatu likaja likakwangua kwangua, lakini bado Changamoto ni ile ile, kwa sababu linakuja linafunika, mwisho wa siku mvua ikinyesha mashimo yanabaki vile vile.
Pamoja na changamoto ya ubovu wa barabara kubwa ambayo mpaka sasa hivi wananchi hawaelewi hatima yake, kuna changamoto nyingine ya barabara inayotoka njia kuu kuelekea katika eneo la hospitali ya wilaya. Wananchi wapo wanalalamika kwamba barabara imezibwa kama ambavyo inaonekana, haiwezi kupitika, wanalazimika kuzunguka umbali mrefu kuifikia hospitali ya wilaya.
Changamoto ya hapa, kuna barabara hii ambayo inayoingia kuja hospitali sasa kutoka kwa Mataro kuingia huku barabara kubwa kwenda hospitali. Hii barabara imesemwa sana na serikali kuwa barabara hii itakuwa na kiwango cha lami, na tunaamini itakuwa hivyo kutoka Majoe huko itakatisha kwenda moja kwa moja mpaka barabara kubwa ya Kivule. Kwa hiyo tuna imani itafanyika, lakini kwa kipindi hiki hii barabara imekuwa na changamoto ya kuto kupitika kabisa. Kuna daraja limejengwa hapa limeziba, kwa maana huduma hizo ya barabara haipo tena. Na kuzibwa kwa hii barabara tunaona ndio changamoto kubwa, kwa sababu wakati tunasubiria hiyo barabara ya lami, at least kungekuwa na barabara ambayo inaweka vizuri magari kuweza kupita, kwa maana hata ile rafu road ipatikane ili wananchi waweze kupata huduma. Badala yake wananchi wa maeneo haya wanazunguka katika maeneo mengine kuingia katika hii hospitali kubwa kabisa ambayo inatoa huduma nzuri na huduma kubwa katika maeneo yetu haya.
Kwa jina naitwa Hamisi Mmale, ni mwananchi wa eneo hili hapa. Barabara hii inatupa wakati mgumu sana kupita, sababu barabara imezibwa. Ninachohitaji kwamba barabara ipigwe hata tupate changarawe, ipite changarawe tu, tupite kwa urahisi. Athari inapata nyingi, sababu kama mimi boda boda, kwa hiyo abiria na kwa kupata kwa shida, sababu njia haipitiki, inabidi kumzunguko mkubwa, kumwambia bei, bei anakuambia kubwa, kwa athari kama hizo.
Kwa jina naitwa Joshua Nashon Koloso, ni mkazi wa hii mtaa wa Yange Yange. Kwa changamoto ambayo tunayoipata katika hii barabara, tunapata changamoto kubwa sana kwa sababu barabara yenyewe wanatengeneza hawatengenezi, maana bei kwa ajili ya abiria wetu ambao tunaowapakia kwenye bodaboda, barabara hazipitiki, mara wanakuja wanakwangua, hazipitiki, mara kuna mashimo, mara kuna nanili, zinatupa changamoto kubwa sana katika vyombo vyetu ambao tunaendesha.
Nikiripoti kutoka hapa katika hospitali ya wilaya, Elizabeth Edward, Mwananchi Digital.